Shalom, kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Mungu akubariki kwa kufungua video hii. Kabla sijaongea chochote, naomba tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu katikati yetu. Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako, nasema asante. Asante kwa wema wako, asante kwa neema yako, asante kwa kibali ulichotupa siku ya leo. Tumeiona siku nyingine tena, na ni siku tena nyingine ya kujifunza zaidi kuhusu wewe Baba. Naomba ujifunue zaidi na zaidi kwetu, tupate kuyafahamu yale ya ufalme wako sawasawa na agizo la Bwana yetu Yesu Kristo. Asante Baba kwa kuwa ni mwaminifu na upo katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Amina. So ni namshukuru Mungu kwa yote ambayo anatufanyia. Mungu ni mwema sana. Bado anazidi kuonekana, bado anazidi kutenda, hajawahi kutupungukia. Na siku ya leo nataka nikuambie kuhusu siri za kimbingu, heavenly mysteries, heavenly mysteries. Siri za kimbingu, vitu vya ajabu vya kimbingu ambavyo huenda kawa wengine wanajua, wengine hawajui, ila mimi naongea kutokana na maarifa haya niliyo nayo na experience mimi niliyo experience. Kwa hiyo kabla sijaongea kuhusu mbawa, nimeandika wings, mbawa. Nataka nikutaarifu kitu kimoja. Nataka ujue nyakati gani tulizo nazo sasa hivi. Kwa mujibu wa Habakuki sura ya 2 mstari wa 14 kwamba maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Mungu kama vile maji yafunikayo bahari. Hii kipindi hichi tulicho nacho na nyakati hizi, hicho nyakati ambazo Mungu anamwaga maarifa yake ya utukufu wa Mungu. Bado nitakuja kufundisha kuhusu hiyo, bado sijapata kibali, bado naendelea kufunuliwa vitu zaidi na zaidi kuhusu utukufu wa Mungu. Lakini siku ukishaona nimepost video inaongea kuhusu mambo ya utukufu wa Mungu, please usiache. Kama uko serious na Mungu, usiache. Sawa. Kwa hiyo ndo nyakati hizi. Ni nyakati hizi. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali au maarifa mbalimbali, utajiri fulani, kuna hazina fulani. Kuna maarifa mbalimbali ambayo hatujajua kuhusu utukufu wa Mungu. Bado binadamu hajajua. Kuna viumbe mbalimbali ambavyo bado havijafunuliwa vilivyo katika utukufu wa Mungu, vilivyo mbele ya utukufu wa Mungu. Bado kuna hazina, kuna utajiri, kuna nguvu, kuna uweza, kuna nuru. Yaani kuna vitu vingi. Kwa neema yake akiniambia nianze kufundisha, I will teach. Lakini kuna lot of things, vitu vilivyopo katika utukufu wa Mungu. Uzito wa Mungu ni utukufu wake. Sawa? God himself. Inside the glory kuna vitu vingi sana ambavyo sisi wenyewe utakuta ndo tunavyovihangaikia. Yaani tuseme kama upako au nguvu, njoo uchukue nguvu ya nini? Yaani it's a portion of his glory. Sawa? Kwa there is a lot of things tutakuja kujifunza, lakini si nikipata kibali na neema yake kuweza kusema. Maana na hicho nacho ni kipengele. So leo nataka tu niongee siri za kimbingu, heavenly. So nitajielezea kidogo experience yangu, alafu baadaye nitakuja kusema maana na hizi mbawa zina symbolize nini. Kwa hiyo nataka ukae mpaka mwisho. Okay. Kama wewe ni mfuatiliaji wa hizi video nazoposti, Mwishoni, toka mwaka jana kama sikosei, mwaka jana mwanzoni, mwishoni wa kila video huwa naikaga picha ambayo upande mmoja ni simba, upande mmoja ni tai. Alafu baada ya hiyo picha inakuja picha nyingine ya mbawa mbili. Sasa sidhani kama kuna watu wanafahamu kwa nini naiweka ile. Ningepata mtu mzuri wa mambo ya digital angenitengenezea vizuri, lakini zile haitakiwi kutengana. Ile yule ni creature mmoja. Yaani ni, si nikwambieje, zile picha mbili zinaungana. Yule creature, sio nisemeje, yule mnyama ana mbawa. Yaani yule mnyama uliyemwona upande mmoja ni simba, upande mmoja ni tai, ana mbawa nyuma. Sasa nimeshindwa kupata mtu ambaye anaweza kufanya hayo, kunitengenezea iwe picha moja. Lakini niliahidi siku kwamba nitakuja kuielezea vizuri. Okay, kuna siku nilikuwa ninaomba. Nakumbuka last year. Nilikuwa naomba. Last year mwanzoni. Nilikuwa naomba. Wakati naomba, ghafla nikachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Nikaenda mbinguni. Sasa nipo ninasafiri, nipo tuna fly. Sasa niko na fly, kuna mawingu mazito, yani mawingu mengi, it's just glorious. Na yale mawingu ni, yani they are so bright. Sasa pembeni nikaangalia niko na nani, nilikuwa na malaika huyu mmoja. Tuko tunasafiri naye, tunaelekea eneo fulani. Kwa mbali naliona, kwa mbali naliona lile pale. Sasa wakati tunasafiri, pembeni namuona malaika. Sasa nasema kama yeye ana fly, mimi nikoje? Nikajiangalia hivi. Kujiangalia hivi nikajikuta niko upande mmoja simba na upande mmoja, yani ni mwili mmoja, sio vichwa tofauti. Vichwa haviko tofauti, wala sio shingo tofauti. Mwili ni mmoja, ila features za huku ni za simba, features zote za huku ni za simba hadi miguu, na features za huku ni za tai. Alafu nyuma yangu kulikuwa kuna mbawa, kulikuwa kuna mbawa mbili. Sasa wakati niko huko siku concentrate sana mpaka nilipotoka kwenye hayo maono. Siku concentrate sana, nikajishangaa tu, tukaenda hilo eneo. Tulienda Jerusalem, mji ambao unatengenezwa, mji bado ambao upo kwenye construction, ila tusikuingia ndani. Niliishia getini. Niliishia getini. Sasa pale getini nilikuwa naona kabisa bado construction inafanyika. Yaani inaonekana bado ni mji ambao uko busy. Bado ujenzi unafanyika. Niseme ukweli wa Mungu, nilitamani kubaki. Nilitamani niambie jamani, niacheni humu niingie, nikae tu jamani huko, wapendwa. Nilitamani sana nikae, mniache huku mimi. Dunia sena nimesema bye bye. Yaani nilikuwa kabisa na hiyo, lakini ilishindikana. Ilishindikana maana ilibidi nirudi niweze kumaliza kazi. Lakini nilisikitika kidogo. Kwa hiyo nilipotoka kwenye hayo maono na wakati niko naomba, I came to a, nilikuja katika mshangao kwamba how comes mimi nilivyo hivi, ninavyojiona hivi kabinti, kwa wengine wanavyosema kabinti kadogo.
Ila katika ulimwengu wa roho mimi ni beast ambaye nikikutana naye sasa hivi mimi hivi live ninaweza nikakimbia. Kwa hiyo nilikuja na mshangao nikasema na mbawa, okay, sawa. Baadaye nikajaribu kutafuta tafuta maarifa, nikaja kugundua ni symbols, ni symbols ambazo zinanitafsiri mimi. Zinanitafsiri mimi na huduma yangu na vitu kama hivyo, na katika ulimwengu wa roho na vitu kama hivyo. Ila nilikuja kwenye mshangao kwamba they are ugly creatures, yani kuna viumbe vya Mungu ambavyo ni vinatisha, yani kuliko hata nilivyoviongelea mimi, vinatisha, havitazamiki, lakini ndo anaona ni vyema na ndo utukufu wake, anaona ndo utukufu wake umedhihirika. Kwa hiyo sasa mimi sitaongelea hivyo vyote upande wa simba na tai, sitaongelea, nitaongelea siku nyingine. Ila nataka niongelee kuhusu hizo mbawa. Kwa hiyo nikipata mtu mzuri wa mambo ya digital akiniwekea hizo picha mbili katika picha moja, ndio itakuwa vyema zaidi. Lakini zile picha mbili zinatakiwa ziwe kitu kimoja, sio mbili vile tofauti. Kwa hiyo sasa kwa kuongelea vizuri kuhusu sambawa, nitaelezea maana kidogo, alafu nikuambie experience yangu mpaka nimejua hizi ni vitu ambavyo ni mysteries ambazo nilikuwa sizifahamu. Nitaelezea hizi mbawa zimefunction vipi kwangu na how do they function kwangu mimi. Kwa kabla sijaongelea experience yangu kuhusu hizi mbawa na nikwambie they are real hizi mbawa, nataka kwanza uelewe maana tu ndogo, usione kwamba ni vitu vya ajabu, yani vya ajabu yani mpaka useme jamani kitu gani hichi labda cha mambo ya ajabu ya kigiza giza. Hapana. Kwa hiyo mbawa zina symbolize vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza, mbawa zina symbolize love, divine love. Ukisoma Zaburi sura ya 36 mstari wa 7, kwa Kiingereza naona ndio imeandika vizuri, lakini wanasema how priceless is your unfailing love. Kiswahili wamesema Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako. Kwa Kiingereza wanasema love, upendo wa Mungu, jinsi ulivyo wa thamani, it is priceless, kwamba wanadamu hukimbilia kivuli cha mbawa zake. Kama vile nani kuku anavyokukumbatia hivi yale mayai yake, au anakumbatia vile vifaranga vyake, kuprotect labda kwa mvua, baridi, kuwapa joto. Ni upendo tosha kwa mama, kutoka kwa mama kwenda kwa watoto. Na ndivyo Mungu anaelezea kwamba jinsi mbawa zake wanadamu huwa wanaenda kukimbilia, kupata protection, kupata safety, kupata joto. Lakini yote ni upendo wake ambao hauhesabiki. Mbawa, divine love, upendo wa kiungu. Namba 2, naweza nikasema divine protection. Divine protection. Kwa Kiswahili nisemeje? Ulinzi wa kiungu. Ukisoma Zaburi sura ya 17 mstari wa 8, wewe nenda ukasome muda wako. Kitu kingine, power, nguvu, nguvu. Mbawa ina tafsiri nguvu. Ukisoma Kutoka sura ya 19 mstari wa 4, anaeleza jinsi Mungu alivyowaokoa wana wa Israeli kwa kutumia mbawa kama za tai. Ni nguvu ya kutoa watu kutoka utumwani kwenda kuwa huru, kutoa watu kutoka sehemu moja ya vifungo kwenda sehemu huru. Mbawa, nguvu. Isaya sura ya 40 mstari wa 31 nao unasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Hiyo nguvu inaambatana na mbawa.
Mbawa ina symbolize pia nguvu mpya. So kuna vitu nitaenda kuvielezea hapo mbele kidogo kuhusu experience yangu, na ujue kwamba nguvu, kwamba mbawa ina also symbolize nguvu mpya, nguvu nyingine. Okay. Sawa, kitu kingine mbawa ina symbolize nini? Kusafiri. Kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mbawa pia zinatumika kusafiri, kutransport in the spirit. Kitu kingine, mbawa zinatumika kufunua utukufu wa Mungu. Mbawa. Sasa kutokana na mbawa na aina za mbawa na level na idadi zake, ndivyo the stronger the glory of God is. Ndivyo utukufu mkubwa zaidi ulivyo wa Mungu. Ukisoma Ezekiel sura ya 10, utaona pale Ezekiel akielezea huyu kiumbe anaitwa kerubi. Ukianzia kuanzia mstari wa 18 na kuendelea, utaona jinsi hawa viumbe wanavyoufunua utukufu wa Mungu pamoja na mbawa zao. Kwa hiyo nataka uelewe kwanza, kabla sijaongea experience yangu, nataka uelewe kwanza kuhusu mbawa kwamba ina symbolize vitu mbalimbali, na sione kwamba ni kitu ambacho sijui ni cha namna gani, cha ajabu cha namna gani, sijui. Hapana. Vyote hivi itabidi tuvifahamu, ni vitu ambavyo ni vya kimbingu vinafanyika, na sisi ni wana wa kimbingu, na wana wa ufalme wake. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu na vitu kama hivi tuweze kuvifahamu ambavyo huenda kawa vinakutokea wewe hujui, na usione ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo sasa, ile mwaka jana kama nilivyokuelezea kwamba baada ya kujiona vile, nilichukua tu tafsiri ya kawaida, ile tu kwamba mimi haba huduma yangu, wana symbolize simba, okay, simba, tai, uongozi, ujasiri, werevu, vitu kama hivyo, nguvu na vitu kama hivyo. Nikaona okay, sawa. Sasa kuna baada ya siku zinavyoendelea kuna vitu vya ajabu vikaanza kutendeka kwangu, ambavyo baadaye nikaja kuelewa, kumbe ndo hivi. Ile ilikuwa ni kwamba nikawa sielewi kwa namna vinavyotendeka kwenye maisha yangu, lakini vinahusiana na mbawa. Vinahusiana na mbawa, ndio maana nataka nikwambie hilo siku ya leo. So nilikuwa niko katika desturi ya kuwa na wakati wangu wa kumwabudu Mungu na kumuomba. Sasa wakati naendelea kufanya hivyo, kuna namna hapa nyuma ya mgongo wangu upande mmoja kulikuwa kuna kabawa kamoja. Kulikuwa kuna bawa hili moja linajitokeza na halijitokezi kila siku, linajitokeza kwa kipindi fulani, alafu hilo linazima. Na likijitokeza hapa kabisa, ninasikia katika mwili wangu, nasikia kabisa maumivu. Haya maumivu sio yale maumivu ya kusema jamani nakufa. Hapana. Yale maumivu kabisa ni moto, yani si nikwambie moto, maumivu yako kwenye hapo tu basi. Na kuna siku nilipata bahati ya kuona, yani ya kuona kabisa. Sio, yani si nikwambie, kuna namna hivi unaona hata kwa nyuma kwamba kuna mbawa. Sasa ilikuwa inatokea tu hiyo moja, hiyo moja tu, upande huo, upande huo. Siku zinavyozidi kwenda, mimi nilikuwa sielewi nini. Siku zinavyozidi kwenda, baadaye siku nilikuwa niko naabudu Mungu, nilikuwa niko kitandani, nilikuwa namwabudu Mungu. Niko namwabudu Mungu kwenye online hivi. Ghafla nikaona malaika wanakuja, ni kama wanarekebisha kitu huku kwenye mgongo wangu. Wanarekebisha kitu lakini kinahusiana na mbawa. Wanakirekebisha kitu ni kama wamekiweka kitu kingine. Kwa hiyo from that day kukawa kuna mbawa mbili. Na hizo mbawa mbili zikichomoza, Nazisikia kabisa kwenye mwili wangu huu physical kabisa. Najua wengi watabisha, wengi watabisha, wengi wataongea mambo yao, lakini nakuambia kitu ambacho ni reality. Zile mbawa zikawa sasa ile siku ziliuma, yani ile siku siwezi kuisahau. Yani kabisa nilikuwa, yani mgongo wangu nilikuwa naufanya hivi na ubinua kwa sababu zilikuwa zinauma, jinsi zinavyoshine, jinsi zinavyojitokeza na ule utukufu wake, zikawa zinaniuma huku kabisa. Yani guys, mimi jamani. Okay, siwezi nikaelezea zaidi ya hapo, maana nitakuwa ninaiongeza tu vitu vya ajabu, chumvi za ajabu. Lakini nataka tu nikwambie kwamba zilikuwa zinauma. Yani zinauma. Kwa hiyo nikawa hazitokezi kila siku. Zinatokeza kwa nadra sana. Baada ya muda hadi mwaka huu ukawa unaendelea, kuna mahali nikipanda viwango, kinachoongezeka na ni mabawa. Kinachokuwa advanced ni mabawa. Nikiongezeka viwango, nikitoka viwango fulani vya chini, nikiongezeka viwango kidogo vya juu, kitu kinachokuwa advanced ni mbawa. Kwa hiyo na kweli malaika wanakuja. Wanakuja kabisa malaika. Siku nyingine wanafanya fixing huku chini. Sasa sijui wanafanya fixing gani, I really don't know. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya experience ambayo mimi na experience. Nikipanda viwango tu katika ulimwengu wa roho, kitu kinachokuwa advanced ni mabawa yangu, sio vitu vingine. Haya. Which is nimekuambia mbawa zina symbolize power, love, protection, transportation, jinsi ya unavyosafiri katika ulimwengu wa roho na vitu hivyo mbalimbali kama hivyo. Utukufu pia wa Mungu, unavyojifunua kwako. Kwa hiyo ninavyozidi kupanda ndivyo advancement inatokea kwenye mbawa zangu. Kitu kingine, nikiwa na mwabudu Mungu. Nikiwa na mwabudu Mungu katika level ambayo ya kumwabudu katika, yani katika uhalisia, hizi mbawa zinajitokeza. Lakini hazijitokezi kwa kuuma vile. Kuuma vile ni tofauti. Yani ile siku ambazo unafanyiwa marekebisho au unafanya advancement inauma tofauti sana sana na inavyouma katika hizi siku za kawaida. Kwa hiyo zile siku ambazo utakuta na worship, ambazo na maabudu katika roho na kweli, ambazo ni namna tofauti, hizi mbawa huwa zinajitokeza. Zinajitokeza kabisa. Ni haziumi sana, ila unahisi, yani katika mgongo wako unahisi kabisa zina. Sasa zile ni kwa namna fulani ambayo tumejifunza kuhusu utukufu wa Mungu. Wakati pia unaabudu, kuna namna hivi zile mbawa zikijitokeza, utukufu wa Mungu unakuwa wa namna ya ajabu. Nimekwambia ndani ya utukufu wa Mungu kuna vitu vingi. Kwa hiyo hivyo vyote vinajidhihirisha wakati naabudu. Ikiwemo mng'ao, ikiwemo nini? Mng'ao, nuru yake, ikiwemo uzuri, ikiwemo nguvu ya namna ambayo sijawahi utakuta kuiona siku nyingine, ikiwemo yani vitu vingi vinajitokeza wakati na muabudu Mungu, na mbawa zinavyofunguka na utukufu wake unavyokuja. Yani I cannot explain. Viumbe vya ajabu katika utukufu wa Mungu unavyoabudu, vile mbawa zinafunguka, kuna viumbe, kuna poto inafunguka ya ajabu, viumbe ambavyo yani inakuwa kila ni almost mara kwa mara inakuwa ni mshangao mpya kwamba hivi viumbe vina exist kwenye utukufu wa Mungu. Kitu kingine, kama niko naongea na mtu, alafu tunaongea something ambacho ni sensitive, something beautiful, yani si nikwambieje, kitu ambacho labda kizuri au kitu fulani ambacho ni sensitive, kinagusa moyo, inaweza ikawa cha huzuni, sio huzuni sana ya kusema kwamba hey, jamani nahuzunika, hapana. Lakini kuna something ambacho it's just mpo kwenye sensitive conversation, Mbawa inaweza ikanyanyuka. Kumbuka kuna namna hivi love inatokea ambayo ya namna ya tofauti. Nilikuambia kuhusu divine love. Kwa hiyo hivyo. Kitu kingine, nikiwa kwenye vita. Nikiwa wakati kwenye vita. Oh my dear. My, my, my. Sitaki kuongea sana. Lakini pia wakati nikiwa kwenye vita, hizo mbawa, yani kuna namna zinatokeza. Ambazo unatembea kwa namna tofauti. Sasa nataka uelewe kitu kimoja. Hizi mbawa zikitokeza, mimi mwili wangu, yani nahisi kabisa kwenye mgongo wangu upande wa kushoto na wa kulia. Yani kabisa, yani sio, sikwambii picha, yani sikwambii tamthilia. Nakwambia reality. Na sometimes najisikiaga, yani najisikiaga yani zinainuka zenyewe, yani sijataka zinainuka zenyewe, yani sometimes inakuwa sasa sio kila mara, sijui nikwambieje, sio kila mara nazifurahia kwa sababu nahisi kabisa kwenye mwili wangu maumivu. Maumivu. Na sana sana siku ambazo nimekuambia ambazo ni za kama ni zinafanywa advancement au marekebisho, yani ndo siku ambayo sijui nikwambiaje. Sijui nikwambiaje. Nabaki kucheka tu hapa. Ila sio kwamba yani ni sasa yani sitaki kuongea nisije nikamkosea Mungu. Lakini anajua kabisa kuna kipindi yani namwambia mzee yani basi at least nilikuwa nasikia raha. Yani basi at least nilikuwa kinatokea nasikia raha. Ila hii hali sasa yani okay. Kwa hiyo sio kitu ambacho sometimes ninakiamua kitokee. Inatokeaga, siamuagi inavyotokea. Kwamba sasa mabawa chomozeni. Hapana. Siwezi nikaamua ifanyike. Hapana.
Huwa inatokea.
Inatokea naturally. Naturally, yani inatokea yenyewe bila mimi kufanya. Kwa hiyo hii hapa nimeongelea kwa sababu ni kitu ambacho nimekifuatilia kwa muda mrefu sasa. Almost mwaka mmoja na miezi kadhaa, kama nusu mwaka hivi. Nikaona trend yake, nikiona kila nikifanya hivi kitu fulani kinatokea, kila nikifanya hivi hizi mbawa zina react, kila nikifanya hivi. Kwa hiyo ndo maana nimeweza ku note down na hivi vitu na kuja kuelewa kabisa kwamba okay, sio kitu cha, kwa sababu mimi nilikuwa naona kama jambo gani, nilikuwa naona mateso, niseme ukweli, kabla sijaja kugundua kwamba ina symbolize nini hizi mbawa na vitu kama hivi vikifanyika hivi ndo ina react, yani nilikuwa sielewi. Kwa hiyo baadaye nimekuja kuelewa, nikapata amani. Na nikakubaliana na hiyo, lakini nikaja kugundua kwamba ni vitu vya kiungu kabisa. Na kutokana na kusudi ambalo Mungu amenipa, ambalo huenda kawa ndo kwanza limeanza. Ilinibidi mimi niweze kuweza kutengenezwa kwenye vitu mbalimbali ili kuweza kukamilisha hilo kusudi kwa muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo sasa lengo la mimi kukwambia hivi ili uweze kujua siri za ufalme wa Mungu. Na huenda kawa kuna mtu inamtokea, inaweza sio tu mbawa, ila inaweza kuwa kuna kitu fulani kingine ambacho kinakutokea. Usione, usipanic. Jaribu kukaa chini na kumuuliza Roho Mtakatifu. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ni halisi kabisa. Na mbingu, unapozisikia mbingu, usione kwamba ndo ziko mbali, yani mbinguni, yani ni mbali. Kwamba baba yako wa mbinguni yani yuko mbali sana jamani. Hapana. Yupo hapo hapo ulipo. Mbingu ziko hapo hapo ulipo. Akijifunua anajifunua hapo hapo ulipo.
Ndio maana ukiita uwepo wa Mungu, hapo hapo ulipo uwepo wake unausikia, utukufu wake unakuja. It is possible, inawezekana kuishi kimbingu lakini uko hapa duniani. Inawezekana. Sasa nataka leo umjue huyu Mungu kwenye upande mwingine. Ujue kwenye upande ambao bado hajajifunua kwa wanadamu. Nataka ujue upande mwingine ambao bado una siri nyingi kuhusu yeye. Ukisoma hii Biblia unadhani kama umemmaliza, lakini bado. Huyu Mungu nyinyi wa ajabu. Yaani hatuwezi tukammaliza kwa hizi karatasi sijui mia ngapi, elfu ngapi sijui za Biblia. Yeye ni wa kina na yuko kwa mapana yake na kwa marefu yake. Kwa hiyo tuzidi kutamani kumfahamu zaidi. Yote ni kujiimarisha katika mwili wa Kristo. Kila mtu ana kazi na kusudi alilopewa. Mimi nimeongelea hivi kwa sababu nina kusudi langu nililopewa. Wote tunaweza tukawa wachungaji, lakini makusudi tofauti. Wote tunaweza tukawa manabii, prophets, lakini makusudi, tuna kusudi tofauti kabisa. Purpose zetu ni tofauti. Kwa ukubwa, kwa mapana, kwa marefu. Kwa hiyo hatufanani. Hatufanani. Nimeongea hivi, nataka nikuchochee wewe ujue kusudi lako. Na usianze kumuuliza Mungu maswali mengi ya kumlalamikia kwa hali unayopitia, kwa namna unavyo experience. Tafuta kuona utukufu wa Mungu kwa kila kitu. Kwa experience unazo experience, kwa hali unayopitia, kwa namna yoyote, tafuta kuona utukufu wa Mungu kwenye jambo hilo ulonalo. Niamini mimi, utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha, na utaona vitu jinsi vinavyoenda, Mungu anavyokufanyia vitu, kwa sababu umetambua kwenye kusudi lake lolote kuna utukufu wake unajifunua. Nimeongea hivi ni kuchochee wewe kwamba kuna namna fulani hivi unaweza ukaona vitu vinakutokea kwenye maisha yako, pia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Jaribu kumuuliza Roho Mtakatifu kabla ya kukimbilia na kuanza kulalamika na kuona kwamba sijui nini, mbona kama unanitesa, mbona kama ni vipi. Jaribu kuona utukufu wa Mungu katika upande wa pili. Mimi hapa wakati hiyo hali inanitokea, ni kiukweli nilikuwa yani nina yani I was yani nilikuwa ninaongea kuongea. Yani nilikuwa naona kama sasa ndo kama ndo utumishi, yani ndo umekuja kwa namna hii. Mbona ni mateso sasa mwilini tena jamani? Mwilini. Lakini upande wa pili nilipokaa chini nikaona kuna utukufu nyuma yake na kuna kusudi kwa nini natokea hivyo. Kwa hiyo nataka tuombe wote na nikuombewe. Tuombe wote kwa Mungu wote. Sio nikuombe, tuombe wote siku ya leo kwamba Baba Mungu atusaidie. Atusaidie kutambua kusudi letu na vitu vinavyotendeka, barabara tunazozipita kuendea hilo kusudi. Tusiwe watu wa kulalamika, bali tuwe watu wa kushukuru. Tuwe watu wa kuona utukufu wa Mungu katika upande wa pili kwa lolote linalotendeka. Tuwe watu ambao watatamani kumfahamu zaidi na zaidi, kujua siri zake, siri za Mungu, siri za kimbingu kwenye maisha yetu. Ninaamini hakuna linalotendeka kwa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya. Kwa hiyo inamaanisha linalotendeka kuna kusudi.
Zuri au baya. Lakini sisi hatutochukuliwa na huo upande wa giza. Sisi tunataka tuone utukufu wa Mungu ukijitokeza kwa lolote linalotendeka kwenye njia zetu, barabara zetu za kihuduma, za kumjua Kristo, kwa namna yoyote, kwenye biashara zetu, familia na chochote. Kuna upande wa pili ambazo ni siri za kimbingu tunatakiwa tuzifahamu. Roho Mtakatifu atusaidie siku ya leo kutufunulia ili tusimkosee Mungu. Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako kupitia mwana wako Yesu Kristo. Baba, tunaomba utusaidie siku ya leo. Tunanyenyekea mbele zako. Roho Mtakatifu aliye msaidizi wetu akapate kutusaidia tuweze kujua kusudi letu hapa duniani. Kuna barabara na njia ambayo tunapita, huenda kawa ikawa ngumu, huenda kawa ikawa vile ambavyo hatukudhania. Baba, tupe neema. Lolote litakalotendeka, tunaomba tusiwe watu wa kulalamika. Roho Mtakatifu atusaidie kuona utukufu wako nyuma ya hayo mambo, nyuma ya jambo hilo lolote ambalo huenda kawa likawa zuri au baya kwetu. Inaweza ikawa tunalolipenda au hatulipendi. Roho wako Mtakatifu atusaidie kuona utukufu wako nyuma ya hayo. Hatutaki tukukosee Bwana. Hatutopenda twende mbali nawe. Umesema tukutafute, tutakuona. Na mwana wako Yesu Kristo alituambia tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Hivyo Baba, Roho wako Mtakatifu atusaidie tuweze kukutafuta wewe, tutafute ufalme wako kwanza nyuma ya kitu chochote kinachotendeka kwenye maisha yetu. Tukutafute wewe, tukuone wewe kwanza juu ya hayo yanayotendeka katika barabara zetu. Kuna siri ambazo zimejificha zako, siri zako ambazo ni nzuri kwetu, zinatubenefit sisi kwenye kila jambo, ila hatuoni. Tunabaki kulalamika, tunabaki kukata tamaa. Baba, leo naomba utusaidie. Roho wako Mtakatifu msaidizi wetu atusaidie kutupitisha hapo, atusaidie kuona siri zako nyuma ya hayo yanayotendeka kwenye maisha yetu. Baba, utukufu ni wako, uweza ni wako. Tunaamini kwamba unatusikia pale tunapoomba, na tunaamini kwamba wewe ni mwaminifu siku zote. Tunakushukuru, tunakupa sifa kwa haya utakayoenda kuyatenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amina. Mungu akubariki kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Tafadhali naomba usubscribe, ulike na ushare hii video. Sina mengi ya kuongea. Nikutakie siku njema. Mungu akubariki. Shalom.